Assalamu alaikum mtazamaji wa Thamarat TV, siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Elimika. Hapa unapata kupata elimu juu ya masuala mbalimbali ambayo yanahusu burudani, lakini pia mambo ambayo yanahusu jamii, elimu, lakini pia mambo ambayo yanahusu malezi na mambo kadha wa kadha. Kikubwa ni wewe kuweza kusubscribe channel yetu Thamarat TV ambapo tunapatikana YouTube, lakini Instagram tunapatikana hivyo hivyo kwa jina la Thamarat TV. Ukitufuata pia Facebook kwa jina hilo hilo. Kikubwa drop comment yako kwa kile ambacho tutaweza kukijadili. Leo hii tutaweza kuzungumzia suala zima la malezi. Watu wengi wanafeli katika upande wa malezi. Mtoto anakuja kuonekana kuwa ni mbovu, mtoto anakuja kuonekana kuwa hana maana katika jamii. Kumbe nyuma ndo ambako tumefeli. Omar, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako bana?
Salama.
Kwema. Karibu sana.
Asante kwa mara nyingine tena tukiwa tunaendeleza gurudumu letu hili la kutoa elimu, lakini pia kuwekana sawa, kupigana msasa kwa yale ambayo mtu alijisahau.
Ehe,
Haimaanishi kwamba mtu alikuwa hajui kabisa.
ndio tunakumbushana.
Binadamu tumeumbiwa kusahau.
Ndio
Kwa Thamarat TV kupitia Elimika ni sehemu basi ya kumkumbusha mwananchi juu ya kile ambacho alikuwa amejisahau. Inawezekana pia alikuwa amejisahau, lakini tunakuongezea pia vitu vingine ili mambo yaweze kuwa bora zaidi.
malezi katika Uislamu, lakini malezi katika jamii na vitabu vya dini vimezungumzia sana upande wa malezi, lakini tuje tuchukue taswira hii kigeneral.
Na
Mzazi au familia au wale vichwa wa familia wanatakiwa kumlea vipi kijana wao au mtoto wao ili ainuke katika mandhari yaliyokuwa mazuri ambayo ataweza kuheshimika, lakini pia ataweza kuwa mtu mzuri katika jamii na kwa familia kwa ujumla.
malezi ni neno lenye herufi chache sana, lakini lenye maana kubwa na mantiki kubwa. Ila tukitazama jamii yetu, kwa sababu jue kila kitu tunakifanya kulingana na muda husika na watu husika. Kipindi cha sasa hivi utandawazi umechukua nafasi kubwa sana, lakini watu kujipa ubizi usiokuwa rasmi umetoa pia nafasi ya kufanya malezi yabadilike. Sisi Waislamu tunatakiwa tuishi ndani ya muongozo wetu, maanake sisi tunaishi kama Qur'ani inavyotueleza kwamba mtoto anatakiwa aishije, anazaliwa vipi, anakuwa vipi, analelewa vipi.
Ndiyo,
Kuna vitu vya msingi pia ambavyo mtoto anatakiwa aweze kuvichukua. Mimi ninachotaka kukizungumza sasa hivi, wazazi wamejisahau sana kuwalea watoto wao. Mtoto anaenda kulelewa nje, si vibaya mtoto kumpeleka sehemu akapate elimu, apate malezi huko, ni sahihi kabisa.
ndiyo.
Lakini je, huko unakompeleka ni sehemu sahihi kwa malezi ambayo tumehusiwa sisi? Mtoto anatakiwa alelewe vipi? Hiyo ndio changamoto ambayo kubwa sana tuliokuwa nayo.
Omari, turudi hapa kwenye hizi kuwa bana, huyu mwana huyu mtoto kanishinda, na zipo sana katika jamii yetu kuwa bana, mtoto huyu kanishinda, inafikiaje mpaka kufikia hata hatua hii?
Huo ni udhaifu wa mzazi, alafu hilo ni neno dhaifu sana, na mi nahitaji kama kuna uwezekano kila mtu kwenye kichwa chake hilo neno, yani hiyo kamusi au tuseme huo msamiati usiwepo kabisa ya kusema kwamba mtoto amekushinda.
Ndio.
Mtoto amekushinda kwa minadhiri ipi? Kwa kipi? Mtoto hawezi kumshinda mzazi wake hata siku moja. Hata kama mtoto angekuwa na miaka 40, mzazi ana miaka 60, bado mzazi ataendelea kuwa ni mzazi na yule ataendelea kuwa ni mtoto tu. Mzazi hawezi kushindwa na mtoto.
Mi nataka kujua nini ambacho kinapelekea mpaka na mzazi kusema hivyo, yani kwa sababu naamini kuna visababu ambavyo vinapelekea mpaka mzazi, bana, mimi mtoto kanishinda. Nini ambacho kinapelekea hivyo? Kwa sababu naamini akiwa labda mwaka mmoja, miwili, mitatu hawezi kusema hivyo, lakini mtoto labda akishafikia miaka 7 hivi unakuja kusikia bana, mtoto kanishinda.
Mtoto, hiyo kauli inakuja pale ambako wewe mwenyewe ndio umemsababisha aweze kuwa hivyo, kwa sababu wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo kwa
Kama ulimlea katika misingi ya kumuonya kila anapofanya jambo baya unamkemea. Unajua mtoto anakuwa kadri unavyompa mambo ndivyo ambavyo anavyozidi kuingia. Kama alikuwa akifanya vitu viovu, unamchekea tu, mwanangu si nini, ameshakuwa ameshaona kumbe ile sasa, kumbe ndio desturi, haya ndio maisha. Hawezi kuja kubadilika tu ghafla hivi. Kwanza siku atashangaa, mama leo amepatwa na nini mpaka Aniambie hivyo. Mtoto hawezi kukuelewa. Sasa ndo kauli inakuja kusema mtoto amenishinda. Si kana kwamba mtoto amekushinda. Wewe ndivyo ambavyo ulimlea wakati bado mdogo.
Umemjengea mazingira.
Alikuwa akifanya maovu, humkemei.
Muda. Ndio, ndio,
Akifanya maovu, yani unamlea kama yai, ukihisi kwamba nikimpiga mwanangu, yani unahisi kama ndo unampenda sana.
ndio,
Unajua kuna upendo mwingine ambao unauonyesha kwa mtoto, matokeo yake unakuja kuwa ni upumbavu baadaye. Sawa.
ndio.
Upendo kusema nampenda mwanangu sana, simuonye, simpige, sijui sifanye nini, kumbe unatengeneza sumu ambayo inakuja kurudia tena we mwenyewe.
Turudi hapa kwenye athari. Hili la kutompatia mtoto malezi mazuri lina athari gani katika familia, lakini pia jamii kwa ujumla?
Athari ipo, tukianza na familia ndani. Mtoto asipopata malezi mazuri kwa familia yake, kwanza itafika mahali yeye mwenyewe anaweza akaikataa familia yake.
Ndio,
Sawa, kulingana na maisha aliyokulia. Mimi wale kwanza anaweza kaambia yule babako akakataa, mimi siwezi sio baba yangu. Mimi babangu hawezi kunifanyia vile, babangu hawezi kufanya nini, sawa. Sasa ukimkataza pia malezi, ukimnyima malezi mazuri, manake unatengeneza sumu kwa wananchi, kwa sababu yule kijana lazima atakuwa na tabia mbaya tafsiri yake.
ndio,
Lakini ukimnyima malezi mazuri, manake atakuwa ana tabia mbaya. Sasa tabia mbaya hiyo inarudi tena nyumbani. Unajua kuna mtoto anaiba kwao, sawa, manake mnatengeneza bomu la kuja kuwalipua nyinyi wenyewe.
ndio.
Lakini vipi atakwenda kuwa kuiathiri pia jamii nyingine? Yule mtoto anaweza kuwa ni sababu ya kuathiri pia watoto wengine kuingia kwenye makundi ambayo si rasmi.
Ndio.
Mimi mwanangu nimemlea vibaya, tabia zake mbovu, eh? Wewe kijana wako umemlea katika mazingira mazuri, lakini kijana wako ni rafiki sana kijana wangu, na hawa watoto wenye tabia mbaya huwa wana nguvu sana ya ushawishi kuliko wenye tabia nzuri. Yaani ni aghlabu sana kumkuta kijana mwenye tabia nzuri akamshawishi kijana mwenye tabia mbaya na yeye kuwa na tabia nzuri, lakini wengi wenye tabia mbaya huwa wanawashawishi wenye tabia nzuri kuingia kwenye tabia mbaya.
Unajua unanikumbusha msemo wa kuwa kuna msemo mmoja wa Kiarabu unasema nyumba ambayo ni ambayo yani haina, yani nyumba ambayo ni nzuri, ina msingi, imeinuliwa vizuri, ina uwezo wa kuangushwa na nyumba ambayo haina msingi wala haiko imara.
Sawa sawa.
Hapa nashabiana na kauli yako hiyo ya kuwa kijana ambaye ana tabia mbovu kainuka katika mazingira mabaya ana uwezo wa kuwaharibu wale ambao wameinuka katika mazingira, kwa sababu anakuwa na ushawishi mkubwa. Turudi katika solution. Nini ambacho kifanyike ili vijana wakuwe katika jamii kwenye jamii wakuwe katika mazingira mazuri, lakini pia wazazi wawalee watoto ambao watakuja kuwa vijana wazuri wa baadaye.
Tuna mtihani mkubwa sana ambao sasa hivi tumekuwa tukijidanganya na kuidanganya na kuzidanganya nafsi zetu. Kumpeleka kijana madrasa akaondoka na juzuu zake 30, 25, 10, 5, si sababu ya kusema kwamba kijana wangu nimemlea kwenye mazingira mazuri, kwa sababu waliohifadhi juzuu 5, 10, 20 mpaka juzuu 30 wapo, lakini ndio wanafanya vitu vya ajabu kuliko hata mtu aliyehifadhi juzuu moja.
Ndio, ndio, sana,
Aliyehifadhi juzuu ama tu anaweza akawa ni mbora na anafanya vitu vizuri na vyenye hofu na Mwenyezi Mungu kuliko aliyehifadhi juzuu 30. Hao tunawaona. Tunachotakiwa ni nini? Tuwape athari hawa vijana wetu hizi. Kama amehifadhi juzuu 30, juzuu 5, juzuu 10, basi zile juzuu 5, juzuu 10, juzuu 2 ziwe zina athari kwenye kifua chake, asiwe tu amehifadhi kama amehifadhi. Sawa? Kwa sababu jua mtu anaweza ambia amehifadhi juzuu 30, si ndio?
ndio.
Ukamwambia aya fulani au ukaanza kuisoma katikati ile aya, ukamuuliza hii ni aya gani, asijue. Kwa mtu ambaye kweli amehifadhi juzuu 30, juzuu 5, hata aya ukiianzia katikati ukimwambia endelea, anaendelea.
Unajua kuna msisitizo sana ambao watu wanatakiwa, wanaambiwa usihifadhi tu Qur'ani, lakini ufundishwe tafsiri na maana yake, sababu inawezekana mtu kahifadhi ile Qur'ani just kumemorize, Na anajua ukimtajia hapa anaweza kasoma, labda anaweza kusomea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini anajua maana yake ya kile ambacho anakisoma, tafsiri yake anaijua.
Sawa sawa. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nimekilenga. Tunachotakiwa kukifanya ni hicho. Usijisifu tu mwanangu amemaliza juzuu 5. Je, anaishi kwa misingi ya hizo juzuu 5 alizozihifadhi? Eh? Au hizo juzuu 5 anatembea nazo kichwani, lakini maisha yake ni sawa na mtu ambaye hata juzuu ama hajamaliza.
Haya, nikushukuru sana Omar Mwana wa Salum, lakini nikupe pia hongera sana kwa kuweza kuendana na muda. Mtazamaji wa Thamarat TV, kumbuka tulikuwa tukitazama lakini pia kuweza kujadili kwa kina lakini kiufupi sana juu ya malezi ya mzazi kwa mwanawe, anatakiwa kuweza kumlea vipi, lakini athari ambazo zinapatikana katika jamii iwapo mtoto ataweza kulelewa katika mazingira ambayo sio mazuri, mazingira ambayo sio ya kidini, mazingira ambayo hayaendani na dini ya Uislamu au hayaendani na mafundisho ya dini. Mwisho kabisa tukaweza kupata solution. Kikubwa ndani ya solution ni kuwa kumfundisha mtoto kitu na maana yake, athari zake, lakini pia kuweza kumpatia taswira nzima ya kile kitu ambacho unamfundisha. Usimfundishe tu kitu juu juu, kwa sababu utakuwa unamfundisha kitu bila kumpatia tafsiri yake, bila kumpatia maana yake. Mimi naitwa Mustafa Ismail, endelea kuitegea Thamarat TV, lakini pia endelea kusubscribe channel yetu, tufuatilia katika social media. Hapa nazungumzia Instagram kwa jina hili hili la Thamarat TV, Facebook pia kwa jina hilo hilo la Thamarat TV. Mimi sina la ziada, nilikuwa naye Omar Salum kwa ushirikiano mzuri kabisa. Hii ni Thamarat TV, kipindi Elimika.